To my channel. And also press this bell icon.
Full time mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Mbeya City dhidi ya Simba, mchezo ambao umechezwa Sokoine Mbeya. Mnyama Simba ameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya City. Nipo na mtaalamu Master Kodi, shabiki wa Yanga lialia. Upo vizuri?
Uko fresh kabisa.
Mambo yanasonga?
Eh bwana, Mungu anasaidia.
Bila shaka yote.
Kama kawaida.
Eh?
Yeah.
Ungetamani kwenda Sokoine Mbeya ama kule Arusha?
Ah, kwa mpira uendelea, nitamani niende huko wapi aliko Simba huko.
Aliko Simba Sokoine.
Alipo Simba Sokoine.
Bana, mchezo umemalizika dakika 90, mnyama Simba goli 1-0 dhidi ya Mbeya City. Kwako umeuangalia ni mchezo wa namna gani?
Baadhi ya watu wengi sana waliamini kwamba Simba wakicheza saa 8 watapoteza kutokana na hali ya nini, jua kali na nini na vumbi la kule, wakawa wanaamini hivyo, lakini kwa sababu Simba ni wachezaji wazuri na nini, quality ndio limeamua. Hao wachezaji wa Simba hata kama ukiwachezesha juu ya mawe, hao jamaa wanashinda.
Wachezaji wa Simba?
Wachezaji wa Simba hata kama wakicheza juu ya mawe bado wanashinda, kwa sababu kinachoamua ni quality, sio jua wala sio mawe. Performance, kuna vitu vingine ambavyo vinafanya ushinde. So jua sio sababu, hata kwenye maji watu wa jamaa wangeshinda.
Mpira uwanjani ulikuwa ni dakika 90 za namna gani? Performance ya wachezaji wa Simba.
Performance ni nzuri, goli zuri sana, ingawa Mbeya wameonyesha ushindani wa hali ya juu kwa sababu wameonyesha ushindani wa hali ya juu kwa sababu unapocheza na Simba kila siku wanakuambia unapocheza timu kubwa, hii timu ambayo inakuja kama underdog inakuwa inaonyesha uwamba ili mradi kutafuta nafasi, ili mradi kujionyesha, ili mradi kutafuta nafasi, ili mradi waweze kuonekana kwenye timu kubwa. Kwa hiyo Mbeya wamekuja kunini kucheza vizuri ili mradi kuwazuia Simba, ili mradi waonekane, wao waonekane pia ni timu nzuri, ili mradi wabaki kwenye nafasi nzuri na maisha mengine yaweze kuendelea. Yeah.
Sawa. Goli ambalo amefunga Elie Mpanzu Kibisawala, wapo ambao wanasema ni offside, pasi ambayo imetoka kwa Clatous Chota Chama. Wewe ukiwa kama mshabiki wa Young Africans unaungana na mashabiki wenzako wa Yanga kwamba Mpanzu amefunga goli la offside?
Goli la offside inakujaje? Offside, watu wengi hawajui offside. Offside ni yule mtu ambaye anakuwa amekaa juu ananufaika na mpira, ndio offside. Lakini ule mpira wakati anapigwa penetration pass na Chama, wale wote walikuwa ndani. Ni mmoja tu ambaye wa Mbeya ndio alikuwa amekuwa ule nyuma. Kwa hiyo pale hakuna offside, ni goli zuri sana, goli ambalo ni mipango ya wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ukiwa kama sio mtu wa mpira, hujui mpira, ukiangalia kwa jicho la ushabiki utasema ile ni offside, lakini ukiangalia kwa jicho la kimpira, kiufundi zaidi, ile sio offside, ni moja magoli mazuri sana ambayo hata kwenye kombe la dunia tunaenda tunayaona haya magoli.
Goli alofunga Mpanzu?
Hata kwenye kombe la dunia tunayaona haya magoli. Yeah, of course, kwa sababu ni miongoni mwa magoli mazuri sana. Ile ni penetration pass.
Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka akapiga mpenyezo pass, unaelewa? Alijua kabisa nikipenyeza hapa yule huyu Elie Mpanzu ni mwepesi, atakuja pale atachukua ule mpira anaenda kumalizia goli. Kwa hiyo ni moja ya magoli mazuri sana ambayo ni machache sana kuyaona kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu yale magoli huwa yanafungwa kwenye mashindano makubwa ya World Cup au Champions League.
Kwako binafsi ni clear goal.
Clear goal, halina kipengele kabisa.
Lile la Mpanzu?
Halina kipengele. Yaani wana kipengele waje nacho wao, lakini kwa sisi watu wa mpira ambao tunapenda mpira kiukweli ukweli, hatuna utimu utimu. Goli la Mpanzu ni miongoni mwa magoli mengine mazuri sana. Na Mpanzu sio hili tu, hili mechi ya tatu anafunga. Tunamlaumu sana Mpanzu kwa sababu alifunga dhidi ya Dodoma, Mpanzu amefunga dhidi ya hawa nani juzi mechi ya Pamba na amefunga leo. Kwa hiyo kuwa na mwendelezo mzuri sana ambao yani watu wengi lazima wasikie wivu kwa sababu walikuwa wamemkatia tamaa na akawa anamwambia kwamba labda kipindi kile anatafuta mkataba na vitu vingine vya namna hiyo.
Amekuwa na consistency ya
Kwa hiyo anaendelea kucheza vizuri licha ya kwamba tayari ashamsaini. Kwa hiyo hii kiwango ndio kinaonesha sio kutafuta mkataba wala sio masuala mengine.
Mpanzu ambaye tunamjua ndo huyu sasa.
Huyu ndo Mpanzu ambaye tunamfahamu sisi watu wengi, yani Mpanzu ambaye yani mwenye hadhi ya kucheza kombe la dunia. Yani wale Kongo wale, sijui kwa nini hawajamuita Mpanzu kwa sababu
Kongo?
Kongo hawa wangekuwa na Mpanzu wangewasaidia sana kwenye ile mechi yao ya leo dhidi ya Ureno, kwa sababu Mpanzu anajua kujiposition, anajua kufunga mechi tatu anafunga mfululizo. Kwa ile timu ya taifa ya Kongo inahitaji watu kama kina Elie Mpanzu ili kuweza kuwasaidia kwenye yale mashindano.
Unaweza ukasema hizi mechi za mwisho amekuwa na mchango mkubwa sana.
Mpanzu sio mechi za mwisho, Mpanzu ni fundi, yani anacheza vizuri miaka yote. Sema baadhi ya watu wao wanamtoa kwenye reli, wanamsingizia vitu kibao, ana mapenzi na timu nyingine ili mradi kumtoa Kwenye ile focus yake ya mpira, lakini ni ukweli ambao haufichiki. Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, akija kwenye timu yetu ya Yanga ni panga pangua, unaelewa. Sasa watu wanatengeneza hivyo vitu ili mradi nini kumpoteza mwelekeo, ili mradi kwa sababu anachezea Simba ndio tunasema mbovu, lakini kiukweli mashabiki wote wa Yanga na viongozi wanafahamu umuhimu wa Mpanzu, ndio tulikuwa tunamhitaji. Basi tu tajiri wa Simba ambaye ni Mo wametuzidi ujanja, wamemuongeza mkataba, tunabaki tu kumsingizia sio mzuri, sio mzuri, lakini Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji wachache wazuri sana ambao wanacheza ligi ya Tanzania.
Sawa, mnyama anaongoza ligi alama 64, Yanga nafasi ya pili alama 63. Yanga bado hajacheza. Mnyama anaongoza ligi. Tuzungumzie kwanza kwa muda huu mnyama anaongoza ligi, unajisikiaje?
Kwa sasa hivi na hii ndio itakayo iwe hivi yani. Toka ligi inaanza, toka mechi ile ya tatu raundi ya pili tuseme, itakiwa Yanga tuwe nafasi ya pili, Simba awe nafasi ya juu, kwa sababu ukiangalia hao ndio walikuwa na hadhi ya kuongoza ligi.
Simba
Hao ndio walikuwa na hadhi ya kuongoza ligi tokana na ugumu wa mechi zao, jasho wanalovuja na vitu vingine vya namna. Hawashindi kwa ajili ya yani makosa ya waamuzi. Wao wanashinda kwa ajili ya quality na uwezo wa wachezaji wao na mbinu za mwalimu. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa na deserve au wanastahili kuwa pale juu. Na hata mechi ya kesho ukiangalia katika jicho la ziada, mechi ya kesho kabisa Yanga tunaenda kupoteza dhidi ya Fountain Gate, kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo ipo kwenye msimamo Fountain ni nafasi ambayo mbaya sana, anaweza akateleza alafu akashuka kwenye msimamo kwenye ligi.
mechi dhidi ya Fountain.
Kwa hiyo wanataka wacheze vile ambavyo ili mradi yani wabaki, yani wanajitoa muanga, hawana cha kupoteza, unaelewa. Saogopa mtu ambaye yuko chini anaenda kushuka daraja. Kwa hiyo naona kabisa mechi ya kesho itakuwa ngumu, na tusipoangalia ndio bye bye tena Simba tunaenda kumkabidhi ubingwa.
Simba ndio inadhihirisha kwamba Hans hakuwa mnafiki kusema Simba inavutia mpira mzuri uwanjani, kwa sababu watu wengi wanamlaumu Hans kusema kwamba Simba inacheza mpira bora.
Yeah, of course Simba inacheza mpira mzuri sana, yani inacheza mpira mzuri. Hata sisi mashabiki wa Yanga tunalijua kwamba Simba anacheza mpira mzuri, tunatamani kuangalia mechi za Simba. Kwa hiyo hata wale wachambuzi ambao mwanzo walikuwa
Asa,
wanapinga pinga ili mradi kwa nini, lakini sasa hivi amekuja kuzungumza ukweli. Kwa sasa hivi yani maji yameanza kujitenga. Maji na mafuta vimeanza kujitenga.
Simba inawaumbua watu.
Inawaungua watu na inakuja kuonesha uhalisia, yani inakuja kuonesha picha halisi ya Simba, unaelewa. Kwa hiyo bwana Simba wako vizuri na tuendelee kuona mpira mzuri kwa sababu jamaa ndio walikuwa wanastahili kufanya hivyo, na natumaini atachukua ubingwa msimu huu.
Simba bado hujawakatia tamaa.
Atachukua ubingwa. Sijawakatia tamaa kwa namna mechi anazocheza, wanakuwa na mechi ngumu sana, na hii inawajengea, yani ugumu ambao tunawaonesha Simba huu inawajengea wao kuwa imara zaidi hata kwenye game za kimataifa, na ndio maana wanafanya vizuri kule, kwa sababu tayari washazoesha kuwa na mechi ngumu, washazoesha kuwa na mechi za kukamiwa sana. Hata wakicheza mechi kubwa za kimataifa wenzetu wanaenda sana mbele kuliko sisi ambao tunalegezewa legezewa na tunashinda kiurahisi. Yeah.
Kwa hiyo Hans yupo sawa kusema Simba ni bora hivi sasa.
Yeah, Hans Rafael alikuwa sawa sawa, yani alikuwa sawa kwa 100% kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Tunauona kila mmoja anaangalia performance, anaangalia namna ambavyo wachezaji wanacheza, mbinu za mwalimu, na kila mtu anaona kabisa kwamba yes, hii inacheza vizuri, hii inazingua. Kwa sababu sisi kwanza tukiangalia timu yetu ya Yanga, ukimwangalia hata Pacome namna anavyocheza anazingua, tunamtegemea Okello ambaye hata mechi ya juzi hata on target sio kama alipiga hata ile assist ya kutoa pia. Kwa hiyo ni timu yetu sisi tunategemea sana uwezo wa mchezaji mmoja, wakati wao Simba kwanza wanafanya rotation mechi nyingi sana. Kwa mfano leo ukiangalia game zao leo, Aula hajaanza, ukimwangalia yule mtu kwenye papatua Kibabage hakuanza, ukimwangalia Luemba pia hakuanza, ukiangalia na wachezaji karibia wanne mpaka watano ambao wao wanaanza first 11 hawajaanza. Hizi ni akili za mwalimu, rotation. Kwa hiyo hii huwezi kuisoma timu ya namna hiyo. Tofauti na sisi ambao kila siku tunacheza wachezaji hao hawa, tunacheza na kikosi hiki ambacho hata mtu akiumia tunamforce akacheze. Na ndio maana wakati mwingine tunamlaumu Pacome, sio kwamba labda eti uwezo umepungua, hapana, energy imeshuka, amechoka yeye. Yeah.
Basi bana, nikushukuru sana.
Asante sana.